Amen. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi na kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ndio mwanzilishi wa neno hili. Naomba nitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Mwanzo na mwisho wa neno hili uonekane. Nakemea katika jina la Yesu kila roho inaweza inuka kupinga neno hili ipata kushindwa. Katika jina la Yesu kila roho inaweza inuka ishindwe. Kila roho ya wachawi na waganga na majini yote ishindwe. Kristo tawala kupitia kwa Roho Mtakatifu. Unitumie katika jina la Yesu. Katende mema kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Marko sura ya 6 1 mpaka 16. Nitasoma. Maandiko inasema mstari wa kwanza, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yake na ndugu yao Yakobo na Jose na Yuda na Simon, na dada zake hawapo hapa petu? Wakachukua kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao. Akasunguka sunguka katika vile vijiji akifundisha. Akawaita wale 12, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawaagiza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, mvae kanzu mbili humo hadi mtakapo, sorry. Akasema msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hadi mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakukuteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa limeenea. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, karibu kwa neno. Mwambie sio kwa maneno, lakini karibu kwa neno. Bwana apewe sifa. Basi maandiko haya yanazungumzia wokovu. Hiyo ndiyo kichwa. Maana wakati mtu amekiri, amesema Bwana Yesu, naomba uingie ndani yangu, naomba unisamee dhambi na makosa na uovu wangu, unifanye niwe kiumbe kipya. Dakika hiyo umetaja hivyo, umeanza vita na nani? Na Shetani. Na ndio maana haya maandiko yamesema katika mji wa Nazareti, mahali Yesu alilelewa, Yeye alipojitambulisha kwamba yeye ndio nabii, hawakumkaribisha. Walimuita seremala, wakasema tunajua huyu ni wakina Simon, tunajua huyu ni nani. Kuna watu wanakudharau kwa sababu wanajua kwenu vile iko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawakupokea lile neno kwa sababu wanamjua jamii ambaye ametoka, hawana chochote, ni watu fukara maskini. Roho mahali pale wa Mungu hawasi akatembea. Kwa hivyo hawakujua Mungu anaweza inua masikini. Bwana apewe sifa. Wao walikuwa wanajua hali ya Yesu ya zamani. Yeye walijua huu ni mji mdogo, ni familia ndogo, ni familia masikini ambao ni watu wa ujenzi, watu wa mjengo, watu wa mbao, hawana chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako usidharau mtu, utashindwa kuingia ofisi yake. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio neema nimetumwa nikuombee. Bwana apewe sifa. Kama unaamini nifanyie hivi. Hiyo ndio utaenda naye leo nyumbani. Bwana apewe sifa. Biblia imesema hakukaa pale sana. Mahali hujakaribishwa utakaa? Si utaondoka? Kuna baba, kuna mama hapa anaweza pigia mzee kelele nyumbani kwa sababu amechelewa ama wamekosana. Oh, hawakuingia leo. Oh. Nione wale wameokoka. Wamama wale wameokoka. Naenda haraka juu ya time. Oh, wale hawajaokoka. Haya, majibu ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na neno hili, wao maandiko imesema wakajikwaa kwake. Yaani hawakumwamini kwa sababu wanajua huyu ni mtoto wa Mariamu. Huyu ni mtoto wa Mariamu. Kwao kizuri hakiwezi kikatoka. Mnanielewa? Yaani kwa Mariamu hakuna kitu kizuri kinaweza toka, kwa sababu wale ni watu wa chini, hawakujua Mungu ana mpango yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako, Mungu ana mpango na wewe. Kwa hivyo usihangaike. Uwe na imani tu. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mumesikia maandiko yamesema hata Yesu mwenyewe alishangaa kwa sababu hawakuamini. Alishangaa. Bwana apewe sifa. Yeye alikuwa anatarajia atasimama na aseme, "Mimi ndio Yesu, Mungu amenituma kwenu." Na watu wote wakapiga makofi. Lakini wakamwambia, "We, tunakujua we ni wa Mariamu." Kwa hivyo hawakuamini. Ndio maana miujiza mingi haikutendeka Nazareti, kwa sababu hawakumkaribisha. Bwana apewe sifa. Hawakuamini lile neno, hawakuamini ule unabii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakachelewa kubarikiwa. Ni kama leo hapa nikikutabiri, pengine umefungiwa nyumba na huna chochote kabisa, hata kazi nzuri hauna, lakini nikuambie, Roho amesema wewe ni mdosi, wewe ni mbarikiwa. Alafu hata ukose kusema amen, useme mimi sasa na hii ni mambo inafanyika kwa wengine, lakini sio kwangu. Kwa hivyo ni kumaanisha hata wewe umejikwasa au kupokea lile neno ili likupate, libadilishe your entire life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema ya kwamba akasema nabii anapaswa kuwa na heshima, lakini kwa kijiji yake amekataliwa, kwa watu wake amekataliwa. Biblia imesema akajitenga. Hapo sasa ndio point iko. Biblia imesema akajitenga, akaenda kwa vijiji, akazunguka kwa wale waliyemkaribisha. Hapo ndio nataka upate point. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kuwa na kitu tunaita networking. Bwana asifiwe. Kujua kuongea na watu na kukaa na watu. Hapo ndio baraka inakuja. Ukitaka kujua leo sina green card, utasikia kwa ile masharti inakuambia, kuna mtu yoyote unajua Amerika ambaye utajaza hapo na address yake ya huko majuu, ndiye aenda kukukaribisha? Kama hakuna, pole, utaosa.
Anaweza kuwa hako, pengine ni your cousin, pengine ni uncle, pengine ni rafiki mliyesoma naye, lakini haukutengeneza uhusiano mzuri, atakuhitaji. Hata hiyo address atakupea namna gani? Kwa hivyo maandiko imesema yeye wakati aliona hajakaribishwa akatoka na akashangaa kwa sababu hawakuamini. Kuamini ina maana unaweza kuwa mlevi na useme mimi leo nimeamini, ulevi uniondoke. Na iende kwa sababu umeamini. Bwana apewe sifa. Nimeamini yale mambo yananisumbua, iwe ni kesi, iwe ni kazi sijapata. Nimeamini kupitia kwa ujumbe huu nami nitapata. Nimeamini. Bwana apewe sifa. Lakini ikiwa hujaamini, useme mimi huwa naenda kanisa tu. Umeokoka? Hata sielewi vizuri. Pengine nimeokoka nusu ama kidogo. Yaani hata uchielewi. Bwana apewe sifa. Lakini maandiko imesema yeye akatoka kule. Wacha kutembea na watu wa kukuvunja moyo na kukuambia ya kwamba vile kwenu pesa haikuwa, mkusoma vizuri, kuna kazi nzuri utapata. Bila wewe umesoma, uko na masters ama degree na hujapata kazi na wasomi ni wengi, wewe sasa umeisha, hakuna kitu inaendelea. Mtu kama huyo toka kwake, maana anakuvunja moyo. Bwana apewe sifa. Biblia imesema Yesu alipoachana na wao wale ambao hawakuamini, aliwaita wale mitume 12. Maandiko imesema akawakalisha kando, akawapa power and authority, akawafundisha vile watakemea mapepo, akawapa mamlaka ya roho katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na akawaambia nendeni muhubiri dunia yote, na wale watakaoamini watapokea neema na baraka. Na zaidi wao walipoenda waliambia watu kafanya nini? Watubu. Biblia imesema hivi. Wakaenda wakaambia watu watubu dhambi na makosa yao ili wapate kukubalika mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Biblia imesema wakaombea wengine, wakawekea wengine mikono, wakapaka wengine mafuta, watu wengi wakapona katika jina la Yesu. Lakini mahali walitumwa wangapi? Wawili. Wakaambiwa wabebe pesa. Ah, kumbe mlikuwa pamoja na mimi. Wakaambiwa nendeni, msibebe mkate, muende na fimbo peke yake. Fimbo ni neno la Mungu. Tupige Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Kwa maana waliambiwa nendeni mahali ambao mtakaribishwa, mukae kule na muombe baraka. Mahali hamtakaribishwa, mgonge hivi miguu chini. Msikubali kutoka hata na matope ya kwao, msikutoka na vumbi ya kwao. Maana yake muwachie laana na iwe ushuhuda kwao. Uliza mwenzako, umesikia neno hilo? Bwana apewe sifa. Unajua sometimes Mungu anaweza kukutest. Bwana apewe sifa. Akuletea hata nabii, aona kama utamwamini. Hata ingie kwa nyumba yako. Halafu na wewe ugeuke, ulikuwa umechinja kuku, ufiche. Halafu cabbage ile ilibaki kidogo, ulikuwa unafikiria pengine utupe, uweke kwa meza. Atakula ndio, lakini baraka utakosa. Hiyo ndio ukweli. Njia ya kutafuta baraka ni very simple, lakini wengi hawaijui. Kuna mtu anaweza kuwa yeye ndiye alikushika mkono akakutoa ushago, huko unajua Nairobi inafanana aje. Wewe ukaja ukafika, mkakaa na yeye, akakufundisha kukaa mjini, akakushika mkono ukaingia kwa kazi mahali. Lakini sasa leo tuko Disemba mosi, mpango na mahali utaenda kuchinja mbuzi, huyo mtu hata hajui tikiti uliyepandia kuingia Nairobi nani alitoa. Bwana apewe sifa. Wewe unaenda kusherehekea na watu hawajui hiyo neema ilitoka wapi. Kusherehekea na wao si makosa, lakini anza mahali neema ilianzia Ndio ubarikiwe. Tupie Yesu makofi. Sasa hata yule unaenda kucelebrate na yeye, tena yeye anageuka anapiga simu kwa yule alikulea, anasema, "Ai, tulikuwa na fulani hapa. Siku hizi ni mdosi." Nanielewa? Tumekula mbuzi, mpaka yule anashindwa. Sasa wamenipa habari kwa sababu gani? Hii ni kunidharau na mimi ndio nilifanya nini? Nilifanya haya yote. Kwa hivyo, kwa hiyo njia, huyo mtu anakosa nini? Baraka. Bwana apewe sifa. Siku moja niliwaambia nilisafiri kwa basi. Pastor akaingia amevaa koti imeisha hapa juu. Imezeeka hapa juu, lakini haijakuwa na kasimu. Ni vile imeparara. Akaanza kusema kwa ndani ya basi, "Bwana asifiwe." Watu wengine wakasema, "Huyu naye anatafuta sadaka, wacha tulale." Hawakusikia lile neno. Lakini sisi wengine tukasikia. Nikaona kumbe tumedharauliwa hivi, unajua wajue sasa hata mimi ni mchungaji nimekaa. Nikavumilia. Bwana asifiwe. Unaona hiyo kazi ni ngumu. Sijui mtoto wako akikwambia nataka kuwa pastor utasema nini? Sasa nikiwa nimekaa hapo, pastor akahubiri akamaliza akasema, "Ni vizuri kumtolea Bwana ukiwa unapenda, sio kwa kulazimishwa." Wengine wakatoa, tukatoa, wale tunaelewa maana ya kutoa. Bwana apewe sifa. Pastor akaomba na akasema, "Mahali mnaenda, wale mumeamini, sio kila mtu, wale mumeamini, Mungu awafikishe salama, na wale mmetoa, mubarikiwe." Bwana asifiwe. Kuna mzee alikuwa hapo anapinga hiyo neno sana. Wakati pastor amesuka, naye akaamuka. Akasema, "Oh, kumbe ameenda. Watu kama hao wakienda ndio mimi naamu." Bwana apewe sifa. Tukaendelea na safari. Mungu unajua kuna vile analipizanga kisasi. Bwana apewe sifa. Tulipoendelea na safari, mahali tulifika, dereva hakuona pambu vizuri. Ilikuwa safari ya mbali. Kaongeza gari. Mtu aliyeumia peke yake ni yule alikuwa anapinga Injili. Aligongwa hapa na ile simu. Unaona mtu aikae hiyo kiti ni mrefu. Aligongwa na hiyo chuma hapa, mpaka hapa ikawa na shimo. Akableed sana. Ilibidi hata apelekwe hospitali, lakini watu wote wakaanza kusemezana, "Mzee wakati Injili iliendelea, alipiga kelele." Kwa hivyo hiyo ndio malipo. Hakuna mwenye alimhurumia kwa sababu alipiga life. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine kuna mtu anaweza letwa kwako ili imani yako, ili uokovu wako ujaribiwe na uonekane uko kipimo gani. Usianguke mtihani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa nini aliwaambia mahali mtakaribishwa? Yeye anawaambia through experience. Kuna mahali hajakaribishwa hata yeye. Kwa hivyo anafundisha wanafunzi wake ile kitu amepitia, ndio na wao wajue ya kwamba si wote watapokea, watasema Yesu ni Bwana, si wote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wanatayarishwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii Disemba uone utapanda wapi. Usipande mahali ingine, hata ile ulipakisha iishe bila kuelewa imeisha namna gani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mnaona hata Herode alianza kusema vile nilimuua Yohana, hizi ni nguvu gani zinafanya kazi? Kwa sababu Biblia inasema nguvu za Yesu, neno la Yesu lilizidi kuenea. Na we nenda uenee kazini, uenee kwa biashara, uenee kwa ndoa, ubarikiwe mpaka ng'ambo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukikuta hata wewe yule aliyekushika mkono akakupeleka kazi, huu mwezi wa Disemba, hii ndio time mzuri ya kuja polepole na wewe umwambie, "Najua kama sio wewe singekuwa hivi. Shika hii kakitu." Hiyo ni yenu huko. Mnanielewa? Ya hapa tofauti. Ya yule aliyekushika mkono tofauti. Hata kukaa bibi na bwana mwaka mzima simkate keki, si kitu rahisi. Wengine wameachana. Si ni ukweli? Hebu nione wale hawajaachana. Simujipigie makofi. Kuna wengine hata kwa ndoa, hata wakigombana kama walikosana jioni, asubuhi mgeni akiingia, utajua kulikuwa na vita. Mtu anaingia anasema, "Karibu, mko salama?" Anasema, "Ah, tuko salama kabisa."
Ile mambo inafunikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu ndio wakati usione yule aliyekupeleka ni tajiri useme ninaenda kumuongezea na ako nayo. Wewe ndio mwenyewe utapoteza. Bwana apewe sifa. Nitawauliza wale wawili wa hapa, mlipewa nini? Nitawauliza. Seli umesikia? Esther umesikia? Nitauliza mlipewa nini? Ni haki yangu kuuliza, mimi ni baba. Yeah. Niliwaambia Sunday nitakuwa hapa mapema. Ndio nikuulize wewe umefanya nini hii miezi 12? It is my right. Si nimekuombea mwaka mzima hapa. Na soda yako hata mimi sijakunywa. Soda tu aka ka 25. Hawa ndio utapelekea kama unaona ni hatari. Si kwamba nakosa soda. Wewe niangalie hapa, mimi sikosi soda, lakini nataka nikufundishe ujue vile njia ya kutafuta baraka ni gani. Bwana apewe sifa. Unajua kama utasaidia yule aliyekushika mkono, kama utakumbuka Sini ameniombea mwaka mzima, mama askofu ameniombea mwaka mzima, naweza enda na nini niseme baba yangu umesimama na mimi? Hivyo ni kumaanisha hata mzazi wako nyumbani uweze mtumia sikukuu. Tasema mkubwa hajawalipa. Mkubwa huko nyumbani mzazi ataliswa ni nani? Na ni sikukuu. Atakuwa anasikia harufu ya chapati kwa jirani na mtoto wake ako mchini. Uliza mwenzako, unasikia hiyo neno? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wakafundishwa wakaambiwa mahali mtakaribishwa. Siku moja nilienda matanga mahali hawakunikaribisha, na hata nikashangaa, nikaona hii ni shetani. Hata mimi nikashangaa vile Yesu alishangaa. Nikashindwa hiyo siku, sikuwa nimevaa suti na tai. Wanaona nimevaa kora, wanaona huyu ni askofu. Lakini ukienda hivi wanakuambia kiti yako hakuna hapa. Nikajua watu hawajui, wataisa. Lakini kuniona hawatanio. Na mimi sikukasirika. Nikaenda pole pole na unaambiwa hapa hakuna. Mkubwa mmoja niliombea zamani, ai, askofu uko hapa. Ah, watu wametusumbua hawapeani kiti. Kucha. Akamuza, wewe simama. Huyu ni askofu ndiye anatuombeanga Nairobi na mna hamtaki kupeana kiti, wewe kaa hapa. Nikakaa nikajiuliza maswali. Bwana asifiwe. Kidogo kidogo akaniambia, unajua hapa nikiwa hapa tena lazima uongee. Nikamwambia ni sawa, si mnakumbuka wale tulikuwa na nyinyi? Eh. Bwana asifiwe. Tena nikatafutiwa nafasi nikaongea. Lakini nikaongea kidogo tu kwa sababu walikuwa wamenifunja moyo, hawakunikaribisha. Baadaye wakaniambia sasa hapa tumechinja ng'ombe, karibu mukule. Nikamwambia asante, tumesiba. Usipenda kukula kila kitu. Sijui kama unaelewa. Sasa ukipita huko ndio utajua ujui. Karibisha yule unaona, hata kama utampea kitu muongereza vizuri aende, maana ujui ni nani, ujui amepepa nini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna ndugu niliambia pale kwa nyumba ya maombi, tumeomba hapa, lakini leo ananionyesha siku moja kuja kwa madhabahu nikuombee. Hakuniambia atakuja lini. Siku moja nikamuona hapa akacha, nikamwombea. Alafu akanipigia simu akaniambia hiyo mafuta. Nilifurahi sana, hata nililala na amani. Kidogo kidogo akaniambia, ai, nimepigiwa simu. Nimeitwa kazi kubwa ambayo sio kiwango yangu. Tupe Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Na hiyo kazi ndiyo anafanya saa hii miaka 3. Ako kwa kaunti nyingine, si hapa. Maana aliamini. Uliza mwenzako, unaamini? Muulize tena, unaamini? Ama unasikia njaa? Bwana apewe sifa. Kama unaamini, leo utaenda na kitu nyumbani. Bwana apewe sifa. Unajua hii miujiza, Biblia imesema miujiza mingi ilitendeka. Nazareti ni kidogo tu, aliwekea watu mikono, watu wacha wale waliamini katika Nazareti walikuwa wachache. Kwa hivyo waliamini ndio walipona. Kwa hivyo haijalishi umeambiwa nini na daktari, si tutaomba na Bwana atakuponya katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Neno moja Mungu anataka kwako ni kuamini.
Ya kwamba ndio mimi niko na shida, lakini nimeamini Mungu aliyeniumba kwangu ni mwaminifu, ndiye atanisaidia, ndiye atanifanya hata mimi nionekane mtu katika jina la Yesu. Kuna familia ingine ilikuwa imedharauliwa sana, ikawa sasa huyo jamaa naye ameitwa aende nchi za ng'ambo. Yule alikuwa anadharau, ajui yeye ndiye ako hapa Jomo Kenyatta, ndiye anamkiria, ndiye atoke. Alipofika hapo anaangalia hivi anashindwa. Wanafanana. Yule ile boma hawezi kuwa hapa. Wanafanana. Akaenda kanda akachunguza akauliza ule mwenye amevaa suti na ako na patch. Naambiwa ndiye atanikiria ule anaitwa nani? Anauliza kwanza kando kando. Akaambiwa majina, akasema hiyo majina inafanana ya kwetu lakini sielewi. Ni kabila gani? Lakini akaambiwa hiyo majina wewe usikii ni ya wapi? Bwana apewe. Yaani amini maisha yake. Alikuwa anajua ni yeye tu. Ni yeye tu. Tutaomba hiyo kiburi ya hiyo watu hizi. Bwana apewe sifa. Hata wewe unaweza inuliwa na uonekane ni mtu katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu aliona hao watu kama waamini, mimi ndio nimebeba nyota ya baraka, wacha niondoke kwao, niwache wakiteseka. Bwana apewe sifa. Ile njia utafunga mwaka hautaamini. Bwana apewe sifa. Wale waliyekudharau zamani watakuheshimu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu wanadharau mtu mpaka wanajua huyu hata kwa supermarket hawezi ingia. Ati asukume hiyo kagari ya shopping. Hana pesa ya kuingia huko, asukume hiyo kagari. Utasukuma katika jina la Yesu. Na utasukuma na vitu mbili. Utasukuma ikiwa full, ikiwa imejaa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Huyo jamaa alipofika hapa sasa alishindwa hata kumsalimia, anasema alishindwa hata kuongea lugha ya kwao, maana ni wa kwao. Kaanza na Kiswahili, mkubwa. Habari. Ninaenda safari, nimeambiwa hapa wewe ndio utanikiria niingie kwa ndege. Kaambiwa ni kweli. Where is your passport? Kiingereza ikaingia. Ni vizuri. Hiyo ni ofisi. Nasema simu ofisi, usileta mambo ya nyumbani hapa. Kuangalia, akamumalizia kila kitu. Alikuwa anafikiria yule ataanza story mingi sasa ma. Yeye alimkiria kila kitu akamaliza, akamwambia basi uende salama. Hai, sasa yule akaipika akaona wacha ongee Kilugha ahakikishe ni ukweli ni yeye. Alipoongea Kilugha ndio yule akamwambia hapa ndio Mungu ametufikisha. Alikuwa anaenda hivi kidogo mbele. Yaani amini ni yeye. Unajua alienda hivyo mpaka sasa anaweza konga wasungu. Unajua hapo sasa hapo kabila ni nyingi na wasungu ni wengi, hata watalii. Wanasili huyu mtu anaenda siaongezee macho ingine. Bwana asifiwe. Mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana maandiko imesema ya kwamba yeye Yesu hakuendelea kukaa na wale watu kwa sababu hawakuamini. Sijui sasa wewe rafiki yako ni nani? Anakuambia nini? Bwana asifiwe. Kuna mtu mmetembea naye mwaka mzima mpaka leo, ukiimba tu nitafungua salon, nitafungua M-Pesa na hukufungua. Sasa itabidi muachane, utafute mwingine, rafiki mwingine ambaye si wa kikwazo, katika jina la Yesu. Kuna wengine wametembea na marafiki, wamepepa maapplication mpaka wamechoka. Badilisha sasa uone tofauti. Yesu akusaidie. Sijui kama umenielewa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu hata mnaweza ingia naye kwa hoteli mkule, tumbo ikuume na chakula ikuwa mbaya. We tumbo ikusumbuange. Hii ni watu ya kisirani wako ndio hawa. Walipinga mpaka Yesu anamwambia huyu tunajua ni mtoto wa Mariamu, kama vile wewe wanaweza sema tunajua huyu ni Peter, tunajua huyu ni Wilkista, na kwao ni maskini na hawana chochote. Ndio ni kweli hawana chochote, sio kupenda kwao, Lakini imefika wakati Mungu awape kitu. Bwana apewe sifa. Ili na wewe mkikutana wale waliyesema 2024 utakufa, watakuta uko na afya njema, umevaa vizuri, unaendelea, watoto wanasoma. Amen. Na tunapoenda kuvuka kwa 2025, tutavuka na nguvu. Sio nguvu ya ugali, nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Jambo Mungu anaangalia hapa ni wewe utubu. Uone mahali ulikosea. Mwambie Bwana, kweli mwaka huu nilidanganya, sikulipa hata 10%. Nilikosea jirani. Jana niliuliza mwingine kwa huduma, mbona naona wewe pesa yako mingi umeficha, mzee hajui? Kajitetea, kauliza na mwingine, nikakuta wa kuficha ni wengi. Nikauliza tena, nikakuta wa kuficha ni wengi. Sasa sijui ni wamama wanajipanga kwa njia yao, sijaelewa. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo inategemea. Bwana apewe sifa. Jinsi gani wewe umetembea. Mmoja akaniambia mzee amemsumbua, kwa hivyo na yeye akaona ajipange. Ujijazie. Bwana asifiwe. Kila mtu atavuna ile kitu alipanda. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Kila mtu atavuna ile kitu alipanda. Na kuna wengine nilikubaliana na wao. Sasa kama mzee wewe unapata pesa, unasema school fees hulipi, hamujalipwa, uko na madeni, sijui uko na nini. Hapa si unaona hata wewe unaangusha mama? Si mama naye basi atakuwa na hiyo ingine. Kwa hivyo kuna mambo tunaangalia pia. Lakini tuombe Mungu, kwa sababu maandiko yanasema umoja ni nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si lazima, si lazima, Bwana apewe sifa, upepane na watu ambao si wa baraka. Lazima ujitenge na wao. Hata wale 12, Yesu hakuongelesha wengine wakiwa. Maandiko imesema akawaita kando, akawapa mamlaka na akawaambia, mahali mtaenda mkibarikiwa, mkikaribishwa, na nyinyi omba baraka. Yule atakubariki na kitu, muombee baraka. Yule atakataa, ondoka huko na uache nini? Laana. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo usipende kuvuruga hata kanisa, utalaaniwa. Bwana ainuliwe. Neno ni moja hapa. Neno ni moja. Uliza mwenzako, walikukataa kwenu? Walikukataa? Watakuheshimu. Bwana apewe sifa. Wewe usilie useme Bwana alikuacha. Usilialie useme bibi alikuacha. Usilialie useme kwenu ni maskini. Check your steps. Kama wewe uko straight mbele ya macho ya Bwana, mwambie Mungu, ni kweli mimi nimedharauliwa, lakini ninajua mwenye kuinua ni wewe. Uniinue kwa kiwango kingine, na ile mapepo na wachawi walionisuilia baraka yangu waniondokee katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua wale waliosema ukufe mwaka huu hawajachoka. Hawajachoka maana mwaka hujaisha. Bwana apewe sifa. Bado wanang'ang'ana na wewe na kujiuliza bado upo. Bwana apewe sifa. Bado uko, tena utakuwa na utaendelea na utabarikiwa kwa sababu hauko peke yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tuombe na tugeuze mipango yote ya shetani Disemba hii katika jina la Yesu. Na Mungu atupe nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Maana walipomkataa Yesu, hakuvunjika moyo, alijitenga nao, akaendelea mbele. Na wewe endelea mbele. Hata kama wamekukataa, endelea mbele. Hata kama watu wenu wamekukataa, endelea mbele. Hata kama kazini wamekukataa, endelea mbele. Hata kama kwa biashara wamekukataa, endelea mbele. Hata kama pipeline imekukataa, enda Kwale. Amen. Haleluya. Maisha lazima iendelee katika jina la Yesu.
Usiwe unakaa mahali pamoja unalia unasema ati you are finished. Finished namna gani? Wewe utaendelea katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ukiona sisi tumefika hapa hatukufunjika moyo. Tulisema tuendelee. Hata kama ni kugumu tuendelee. Mpaka Mungu akatupa neema. Mungu anataka aone uaminifu. Mungu anataka aone vile unavumilia. Ndiye akupe neema. Hiyo neema itakufanya uonekane katika jina la Yesu. Hata Hana hakuwa na watoto, alitusiwa na Penina, lakini alivumilia. Akasema siku yangu inakuja. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo sijui kama imekufikia. Mimi unajua imenifikia. Hapa wamenisunguka. Unaelewa? Uko na Roho Mtakatifu? Mimi wamenisunguka. Ukiniona hivi siwezi guswa, wamenisunguka. Wale wakuu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ile mitego yote umetegewa mbele, Mungu amesema lazima ifunjike. Katika jina la Yesu lazima ifunjike. Katika jina la Yesu lazima ifunjike. Amen. Hata mimi kwetu zamani nikienda wako wananisalimia. Walijua hii ni mtu ya kawaida tu alikuwa anatufanyia hapa kibarua zamani. Bwana asifiwe. Sasa nikabidi niende na style ndio wajue mambo iligeuka. Na wewe uende hivyo. Bwana apewe sifa. Watajuaje Yesu wako? Bwana apewe sifa. Na utawaogopa mpaka lini? Kama ni nyumba nzuri, nitaomba hapa, enda uchenge. Umenielewa? Kama kwenu hakujawahi chinjwa mbuzi, sio ile ya kimila. Ile ya sherehe. Hata kama uendi waambie kula mbuzi. Kunywa soda. Na hii ni ya nini? Ya sherehe. Merry Christmas and Happy. Sisi tutaanza yetu hapa Sunday tarehe 8. Tutakula, tutakunywa, tutajienjoy, alafu tutamwambia Mungu asante kwa kutufikisha hapa. Makofi. Amen. Na nataka nione wale watu wamebarikiwa, tukule ng'ombe nusu, sio furu. Ama tukule furu. Sasa hapa mmenyamaza. Mulete ng'ombe tukule. Mzee, si ndio? Mago nataka kukula jogoo. Hata jogoo ikiwa si. Sikukuu tutaanza hapa. Hapa ndio tumebarikiwa. Hapa ndio tumeona Mungu. Bwana apewe sifa. Na hapa ndio tumebarikiwa. Na tena hii ni kio. Baraka kubwa iko hapa mbele. Bwana apewe sifa. Baraka kubwa iko hapa mbele. Ambia mwenzako wewe siku moja utakuwa milionea. Mwambie vizuri. Sasa unajua ukisema hivi hivi atafikiria atapata 100. Bwana asifiwe. Sisi ni wabarikiwa, maana aliye ndani yetu ni mkubwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Watakudharau mpaka lini? Bwana apewe sifa. Si niliwaambia siku moja msichana wangu ule mkubwa akienda ng'ambo kwa alininyima, imagine, statement ya bank. Nikaona mmeninyima eh. Na ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Nikaomba Mungu nikamwambia wewe ndio ulifungua hii mlango na wewe ndio utakamilisha. Bwana apewe sifa. Nikaenda nikasanya sanya kidogo ile yangu ile saving inawaambianga nikakuta si mbaya sana. Mnanielewa? Nikauliza mwingine ikiwa ya mwingine na yangu itamaji. Akasema kwanza hiyo ni sawa, lete. Nikapeleka. Yule rafiki yangu alinyamaza kabisa na aliniambia atanipa ya milioni 6. Hakunipa kitu. Bwana asifiwe. Alisima simu. Ni kublock ama ni kufanya nini? Ukipiga iende through. Hata leo atajua ajue. Kwani Mungu anakula cabbage? Bwana asifiwe. Mambo yote kaende kaisa. Sasa siku moja akaanza kuuliza uliza watu, mlisikia ule msichana alienda? Anauliza kando ka? Hata wako ataenda. Bwana apewe sifa. Wachawi wapende wasipende, lazima tubarikiwe, lazima tuendelee.
Hata ng'ambo tutafika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ng'ambo tutafika katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako ng'ambo tutafika. Kwani stress ni ya nini? Tutafika. Kwani ilijengewa nani? Ilijengewa hata sisi. Huko tutafika kwa wazungu katika jina la Yesu. Hamkuwaona niliwatia mafuta hapa? Mnataka nyinyi niwaombee niwapitie mafuta, nyinyi muende, sisi na mama askofu tukaanga hapa. We, hata sisi sasa tutaenda. Katika jina Amen. Uliza mwenzako uko tayari? Umenunua bag? Unajua imani inafanyanga kazi namna hiyo. Kwanza unanunua bag unasema hii ni ya majuu. Hiyo ni imani. Bwana asifiwe. Na sio usinunue ile ya kwenda huko mahali watu wanateswa. Pande hii hapana. Tunataka ile ya kwenda mbali. Naenda masaa marefu, si mnajua ni wapi? Inaenda kabisa. Hiyo ndio tunataka. Mahali hakuna kisirani. Ukifika hata wewe umefika kwa wazungu katikati. Amen. Lakini kuna mtu lazima ujitenge. Maana maandiko imesema vizuri, Yesu akajitenga na wao. Ndiye akaweza kupata nafasi ya kuendelea mbele. Kuna mtu nataka niombe atoke kwako, ndio uweze kuendelea mbele vizuri katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hii mwezi kitu utatunga ni pesa yako. Sikuambia usave alafu upee kila mtu. Pea mahali, peana mahali utabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu anakutega na akuambia ya kwamba hata mimi sina kitu. Kumbe hata kumpea 200 nikichunguza kwa roho ya unabii hata hakuna mahali ataitumia. Ataikoroga, ataikunja na dawa, alafu uone giza ukifunga mwaka na uone giza ukianza mwaka. Lakini sasa wewe uko na bahati uko hapa, maana nitacheki pole pole nione ni kitu gani itakuzuia. Ile kitu iliyokuzuia mwaka huu usikubali mwaka ujao tena ikuzuie. Hiyo ndio hatutaki. Hiyo ndio tumekataa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anapoachilia baraka kwetu, na sisi tuwe watunzaji. Tusimwaga kila mahali. Hapana. Hiyo Mungu amekataa. Bwana asifiwe. Unielewe vizuri. Akatoka mwenyewe, akatoka kwao katika kile kijiji cha Nazareti, akaenda kwingine mahali alikaribishwa. Akaita wanafunzi akawaambia farakani, mahali pa asiri. Na wewe ukuwe mtu wa asiri. Sio naambia kila mtu, ukiniona hivi naenda majuu, hata hajakuuliza. Ukiniona hivi nataka kununua gari, na hiyo pesa ya kununua gari inapotea. Na umebeba loan inapotea. Bwana apewe sifa. Afadhali uambie yule atakuombea, maana upako utafanya nini? Utaongezeka. Bwana apewe sifa. Tunataka tuombe Mungu. Ile neema iliyo yako iwe ndiyo yako. Bwana apewe sifa. Shetani asije akakunyang'anya. Bwana inuliwe. Uliza mwenzako umechoka? Niwaachie hapo, mmechoka? Bwana apewe sifa. Mimi nataka niombe maombi. Nani ako tayari? Bwana apewe sifa. Unajua hii maombi nitaomba? Hii ni inawaka hii. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Hii maombi nataka niombe, hii inawaka. Bwana apewe sifa. Na hii maombi itafanya ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna mtu ako hapa, kwao kuna ndizi imekaa miaka mingi. Na hiyo ndizi katikati waliweka nyungu. Iko na nywele, wakifuga hata ng'ombe inakufa. Hakuna kitu kwa hiyo boma inaendelea. Na ako hapa. Hata masomo inakataa. Walinaswa. Hata kalamu ya blue iko kwa hiyo kanyungu. Ile maombi tutaomba hapa. Wale walioweka hiyo kitu watajua hawajui. Bwana asifiwe. Maana hiyo boma ilinaswa kabisa. Hata blanketi naiona ndani. Yaani hata mtu unaweza fika unauliza hii blanketi pesa ngapi? Ukitajiwa unasema siku hizi mnauza vitu bei kali sana. Kwa sababu umenaswa, afadhali ulalie kale kameisha.
Unaweza kugonjeka sababu ya baridi na si kupenda kwako, lakini ile maombi tutaomba hapa, Bwana atatawala kutawala katika jina la Yesu. Na kuna wengine na wengine na wengine, kesi ya mashamba kwao haisi, hata watu wamekufa wawili kwa sababu ya hiyo kesi ya mashamba. Hiyo pia tutaomba Mungu katika jina la Yesu. Wale wenye kuleta hiyo kisirani iishe katika jina la Yesu. Bwana ainuliwe. Na kama wewe unafanya, unapata kazi na hukai, unajua kuna mtu akiandikwa kazi anafanya mpaka akuje kujitoa mwenyewe, lakini yako unafanya miezi 6 unaambiwa wewe enda nyumbani, mwaka enda nyumbani. Tunataka tuombe hapa, ile kazi unapata ufanye mpaka uretire na iwe ya baraka katika jina la Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Yesu akasema, mimi nimeenda, lakini nimewaachia Roho Mtakatifu. Nataka niombe huyo Roho ashuke hapa, aharibu kazi yote ya Shetani katika jina la Yesu, ili mahali unaenda na we maisha yako umalize hii mwaka vizuri, umalize vizuri katika jina la Yesu, umalize vizuri. Lakini mahali umekosea, mpaka leo mwambie Bwana, hapa ni kweli mimi nimekosea, lakini ninaomba msamaha. Haleluya! Mwambie Bwana ukweli, hapa mahali nimefika sio kwa nguvu zangu, lakini kuna mahali nimekosea, lakini sasa naomba msamaha, ili mtumishi wako akiomba, hii neema isinipite. Bwana apewe sifa. Mimi nafurahia kwa sababu ile maombi nimeomba miaka hiyo yote, sio mwaka hii tu. Mimi nimeomba over 30 years. Vile mnaniona hivi hapa tu. Bwana asifiwe. Na hii maombi imeenea. Mwingine amenipigia juzi akaniambia, mimi ni Eunice. Uliniombea nikaishi Somalia ukifanya kazi, saa hii tena vile uliniombea niko Turkey. Unaona hiyo neema? Na yeye anafuatilia. Uliza mwenzako, ukiinuliwa hivyo utazima simu ama utakuwa kama Eunice? Bwana asifiwe. Mtu wa kufuatilia ni mzuri. Usikuje kufuatilia wakati mambo imeharibika. Hiyo maombi inachelewa kidogo, lakini ukifuatilia, ukiitana, "Bwana nisaidie," inakuwa haraka. Bwana apewe sifa. Tunataka tuombe mipango ya Shetani, mambo ya sumu, mambo ya kifo Disemba, tufunge katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Na wale pesa iliharibiwa, si mliona niliwaombea hapa? Nilitakasa mkono gani? Wale mlikuwa hapa. Si niliwatakasa hivi na mafuta? Kila mtu. Wewe ukiharibu hiyo shauri yako. Mnanielewa? Si wewe ulipata hiyo mafuta? Hiyo neema inakutosha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiharibu shauri yako. Bwana apewe sifa. Mtu asikudanganye ati wokovu ni kukaa tu, ukauke hivyo, ukae akara, uvae akara, ati wanasema Yesu alivaa akara ile ya Masai, na wewe kaa vaa hiyo na kinyansa, unaenda mbinguni, unadanganywa. Akara lazima ibaki nyuma. Bwana asifiwe. Imesemekana vizuri kwa maandiko kwamba mtoke katika utumwa, mwende nchi nzuri ijayo maziwa na asali. Tusimame mbele za Bwana. Haleluya. Hakuna mtu hajijui, kila mtu anajijua. Mwambie Bwana ukweli. Mahali umekosea, mwambie Bwana, nimekosea. Sitaki niendelee kufunga mwaka na hii dhambi yangu. Mwambie ukweli. Kama ni usherati, mwambie ukweli. Kama ni uganga, mwambie ukweli. Amen. Kama ni uchawi, mwambie ukweli. Na umwambie Bwana, nimechoka. Naomba nimalize salama katika jina la Yesu. Bori tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Utukuzwe Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yesu alikataliwa kwao, lakini kule alienda ugenini, alipokelewa na akaponya wengi walioamini. Baba Mtakatifu na Mungu wa Yakobo, mwenye rehema na mwenye huruma, naomba katika jina la Yesu, utakase hao wapendwa, ukashike mkono, utembee pamoja na wao. Wengine wamefukuzwa makwao kwa njia ya kimapepo, wengine wamefukuzwa kwao kwa njia ya kukataliwa, wengine wamefukuzwa kwao Kwa sababu wao ni watu wa chini. Wewe ni Mungu wa urejesho. Utende ishara leo, setani aibike. Utende makubwa leo, setani aibike katika jina la Yesu. Waliye naso na hiyo madawa umeonyesha ise nguvu, na wachawi waliye nasa hizo maboma, waachilie moto wa Roho juu yao, waachilie moto juu yao katika jina la Yesu. Wale wanaona wengine kama si watu, Baba ugeuze hiyo hali bara tarabosika Yesu rebai, waachilie neema Baba, waachilie neema. Kila boma iliyekataliwa, kila boma iliyedharauliwa, hata Yesu alidharauliwa, lakini ulimfanya mfalme, ulimuinua akaonekana mahali alienda alipokelewa. Naombea wapendwa Baba, mahali wanaenda kwa kubariki, kazini kwa kubariki, kwa biashara wakubariki, kwa wokovu wakubariki, kila kona wakubariki, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu. Naombea rehema Baba, naombea toba Baba, naombea msamaha Baba, mahali popote wameasi na kutenda dhambi Baba, wasamehe Mungu wa Yakobo, wasamehe Mungu wa Danieli, wasamehe Mungu uliye juu. Mitume wakaambia watu mtubu dhambi. Naombea rehema Baba, naombea toba Baba, maana maandiko yamesema baada ya msamaha Baba mapepo iliondoka kwao. Baada ya msamaha Baba walipakwa mafuta wakapona. Baada ya msamaha Baba waliinuliwa Jehova. Hata Herode alichanganyikiwa, hakuelewa ni Yesu, mpaka alianza kusema ni Eliya, kaanza kusema ni Yohana amefufuka. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba utende jambo, jambo jipya Baba kwa wapendwa wameamini Baba, ukatendee jambo Baba, ukatendee jambo. Setani aibike Baba, mkono wako wainue, maana kwa mkono wako utatubeba Baba, tutakuwa salama Disemba yote hii, tutakuwa salama Baba, tutakuwa salama Baba, kwa mkono wako Yesu tutakuwa salama Baba, kwa mkono wako Jehova tutakuwa salama Baba. Wale wametarauliwa kwa sababu hawana watoto, naomba ukakumbuke Baba, vile ulikumbuka Hana Baba, ukakumbuke Mungu wa rehema. Wale wametarauliwa Baba kwamba hawana kazi nzuri, ukakumbuke Jehova El Shaddai, ukakumbuke Mungu wa Yakobo. Maandiko imesema Baba, wale waliyemkataa Yesu alijitenga na wao. Ninaomba Bwana mabwana, ninaomba Jehova El Shaddai, yoyote amezuiliwa baraka zake, hiyo roho imefanya baraka zake zichelewe, tunaiondoa sasa katika jina la Yesu. Kila roho inazuia neema, inazuia baraka, inazuia upako, inazuia nyota, tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho. Yesu aliishinda na sisi tutashinda. Tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho. Yesu aliikataa, Yesu aliishinda, sisi tumekataa katika jina la Yesu Baba. Tumekataa Baba, tumekataa Baba. Yesu alikataa akaendelea mbele, na sisi tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, tumekataa Rabi bore bai Jesus radin, tumekataa Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya kuvuta watu wako nyuma, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho, roho ya kuwarudisha nyuma, roho ya kuchelewesha baraka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kudharauliwa mahali wametoka Baba, iondolewe. Roho ya kudharauliwa kazini, kwa biashara na mahali wanaishi Baba, iondolewe hiyo roho, tumekataa roho ya kudharauliwa Baba, roho ya masikini Baba, roho ya vita Baba, roho iliyowafunga Baba, tori Baba, iondolewe hiyo roho, hiyo roho ya kuwa chini, sisi tumekataa roho ya kuwa chini Baba, tumekataa Baba, tumekataa Baba, tumekataa Baba, tumekataa Rabi, roho ya kuwa chini, roho ya kupinga masomo, masomo ya watoto tumekataa Baba, tumekataa Baba, tumekataa Baba, roho ya kupinga baraka tumekataa Baba, roho ya struggling tumekataa Baba, roho ya kukataliwa nimekataa Baba. Oh Jehova, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho katika jina la Yesu, ondoa hiyo roho. Yoyote amefungwa na maadui na wachawi na waganga na Illuminati, hizo roho za Lucifer, roho za kuzimu, naamuliza sasa, naamuliza sasa, naamuliza sasa, siondolewe sasa, siondolewe sasa, total deliverance, siondolewe, total deliverance, siondolewe katika jina la Yesu, total deliverance, siondolewe sasa, siondolewe sasa, kila roho mbaya Roho za kuzimu, roho za madeni, roho za kuzuia neema, roho za kuzuia baraka siondolewe. Roho za kesi siondolewe. Rabai, roho za kifo siondolewe zote. Roho za kifo, roho za kifo siondolewe, siondolewe. Roho za kifo siondolewe, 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 siondolewe. Roho za kifo siondolewe, siondolewe, siondolewe. Roho masikini iondolewe. Tumekataa hiyo roho. Roho ya wachawi Baba, roho ya wachawi Baba, iliyenasa nyota na baraka za watu wako Baba, yoyote aliyefungwa na hiyo roho ya uchawi, naiamuliza sasa, naamuliza sasa, naamuliza sasa, naamuliza sasa. Hizo roho za wachawi zimenasa Baba, nyota na baraka siondolewe sasa. Kataa hiyo roho ya uchawi, kataa hiyo roho, roho iliyokufunga, roho ya uchawi uikatae. Ndio, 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 iondolewe, asema Bwana. Hiyo roho ya uchawi iliyozuia neema na baraka na roho ya uganga, zote ziondolewe, zote ziondolewe. Mutaenda, mutaenda nyinyi wachawi, mutaenda, mutaenda kuzimu, mutaenda kuzimu katika jina la Yesu. Watafunguliwa, watafunguliwa. Hamuna mamlaka. Bwana amenituma niwaombee wafunguliwe. Bwana amenituma waachilie huru, waachilie huru. Hamuna mamlaka. Kazi yenu imeisha, kazi yenu imeisha, kazi ya wachawi imeisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimeomba Baba, waachilie moto, waachilie moto kwa hiyo nyungu, kwa hiyo nyungu imenasa Baba, hiyo nyungu iliyenasa hiyo boma Baba, waachilie moto. Ndio, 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 moto wa Roho, ndio, fire, moto wa Roho, moto wa Yesu, waachilie moto, moto, moto. Hiyo boma ifunguliwe, hiyo boma ifunguliwe, hiyo boma ifunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto wa kupigana na maadui, moto wa Yesu wa kupigana na wachawi, moto wa Yesu wa kupigana na wenye kuzuia baraka. Rabai, yes, Rabai, mtaachilia baraka, hamuna nafasi. Bwana ametawala, Bwana ametawala, Bwana ametawala. Kazi ya giza yote haina mamlaka hapa. Yesu ametawala, Simba wa Yuda, Mungu mwenye rehema, waliyenaswa ili wahangaike katika dunia ya mateso. Oh, Rabai, oh, Rabai, hiyo mtego, mtego ya wachawi, mtego ya waganga, naivunja sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mtego ivunjike, hiyo mtego ivunjike, hiyo madawa ipasuke, madawa ya waganga ndio hiyo sasa imepasuka, ndio hiyo ya kwanza, ya pili imepasuka, hiyo nyungu ndio hiyo. Ribai, ribai, bora iratin, baba ribai, baba ratin, ribai, ribai baba, ribai, yes, ribai, ribai baba, ribai, iondolewe, iondolewe hiyo nyungu, iondolewe hiyo nyungu ya majini imezuia neema na baraka. Hiyo nyungu ya kuzimu tumeikataa. Hiyo nyungu ya kuzimu imezuia baraka. Hiyo roho ya kuzimu, tukatae roho ya kuzimu. Ndio hiyo, rudi kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia ndoa, achilia baraka. Kuzimu utaenda na magonjwa yako na lakoragai nenge Yesu ribai. Kuzimu utaenda, kuzimu utaenda katika jina la Yesu. Mwachilie abarikiwe. Kuzimu utaenda katika jina la Yesu. Roho ya kupinga baraka tumekataa. Kataa hiyo roho ya kupinga baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kupinga baraka iondolewe, iondolewe, iondolewe. Roho ya kupinga baraka ndio hiyo, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho ya kupinga baraka katika jina la Yesu iondolewe, iondolewe. Kwa hiyo Maggie iondolewe, kwa hiyo Njeri iondolewe, kwa hiyo Jeni iondolewe. Ribai, ribai baba, ribai, ribai, ribai baba, ribai. Iondolewe hiyo roho, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya kupinga baraka iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho, roho ya kupinga baraka, roho ya kifo, roho ya magonjwa iondolewe, iondolewe. Ndoto mbaya zote iondolewe, iondolewe. Ndoto za kuzimu ziondolewe, ziondolewe, Siondolewe, siondolewe. Ya kupigana na hii madhabahu na watumishi Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Magonjwa ya kifo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kansa yote ya tumbo, HIV and AIDS iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe, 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 iondolewe hiyo maroho, iondolewe, iondolewe yote katika jina la Yesu, iondolewe, iondolewe, hiyo roho iondolewe, barai baba ribai, iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Hauna mamlaka, mwache abarikiwe, mwache abarikiwe. Oh, ribai, hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu. Naomba Baba utawale. Yes, naomba utawale, naomba utawale, urejeze baraka, urejeze baraka, urejeze baraka Baba, urejeze baraka Rabi, urejeze baraka, urejeze baraka Baba. Yoyote aliyenyang'anywa neema na baraka yake, mrejezee Baba, mrejezee Rabi, mrejezee Baba, rejeza Baba, rejeza Rabi, rejeza Baba. Ni wakati wa urejesho. Rejeza sasa, rejeza kazi nzuri, rejeza Baba, rejeza watoto bora iratin, wale waliyefungwa wasiwe na watoto kwa maisha haya, warejezee watoto wao, warejezee, warejezee Baba, warejezee Baba. Biashara iliyopotea irejeze sasa, biashara iliyopotea rejeza Baba. Rabi Baba Ratin Baba ribai, rejeza Baba, rejeza Baba, ondoa kilio kwa watu wako, rejeza neema, rejeza nyota, rejeza baraka, rejeza Baba. Ndio Rabi, Rabi, Rabi Baba, Rabi, rejeza, rejeza Baba, rejeza Baba, Mungu wa Yakobo. Oh, haleluya! Wewe ni Mungu unarejeza Baba, rejeza ndoa zilizotawanyika, rejeza kazi iliyotawanyika, rejeza biashara iliyotawanyika, rejeza roho iliyokuwa kutumikie katawanyika Baba, rejeza Baba, rejeza Baba, rejeza Baba, tajiri na mali Baba, rejeza Baba, rejeza. Oh, rebai, mwambie Bwana rejeza, mwambie Bwana rejeza, mwambie Bwana rejeza, rejeza nyota yangu, mwambie Bwana rejeza. Balaira tena, yes Baba, boraira tena, Baba rebai, Baba rebai, yes, yes, yes Baba, yes Baba, rejeza. Ndio kila mmoja apokee iliyo yake katika jina la Yesu. Kila nyota ya baraka iliyonyang'anywa na Ibilisi, Bwana ameirejesha, Bwana ameirejesha, Bwana ameirejesha, Bwana ameirejesha. Bwana Yesu, Bwana Yesu Rabi, Bwana Yesu Rabi amerejesha, amerejesha. Ndio, ndio, ndio Baba, ndio Baba, ndio Rabi, ndio Rabi. Kansa imeondolewa Baba ridai, ndio Rabi, ndio Jehova, ndio Baba. Oh ribai iligo Jesus ribai ratin Baba radin, yes Lord Baba ribai. Ndio hiyo boma imefunguliwa, hiyo boma imefunguliwa. Bwana amepigana vita vikali, ameachilia moto, wachawi wote wameanguka chini, wameanguka chini, wameachilia, wameachilia hizo boma, wameachilia. Moto wa Bwana umetawala, umetawala. Moto wa Bwana umetawala. Kila baraka iliyokuwa imefungwa imerejeshwa. Baraka ya mali, baraka ya mali, haleluya. Baba ribai, baraka ya mali, baraka ya kuinuliwa, borai, baraka ya ng'ambo, barairatin oribai, ameajiria, ameajiria neema na baraka. Mungu ni mwema. Bora taragai nenge Yesu ribai bori tarasaida kila kifungo ya ibilisi bori tarabosika nenge Yesu ribai nenge Yesu radin bori tasaida nenge Yesu ribai. Haleluya. Baba ribai, Baba radin, Baba radin, Baba radin. Hodi hodi Baba, Baba ribai, hodi hodi, hodi hodi, hodi hodi, Baba ribai, hodi hodi ribai, Baba ribai. Yes, yes, Baba ribai. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naomba uonekane. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu.
Wakumbuka watu wako, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye mamlaka. Maandiko yanasema tukuite Baba, taitika Baba, watu wako Baba wanakulilia Baba, uwakumbuke Baba. Maandiko yanasema bori tasaida wakamba kwa mateso kule Misri kwa Farao, kawakomboa Baba. Naomba roho ukombozi isuke juu yao, roho ya ukombozi isuke juu yao, wakombolewe, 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 wakombolewe. Roho ya utumwa tumekataa, roho ya utumwa tumekataa, uiondoe kwao. Roho ya utumwa hiyo tumekataa. Roho ya kuwa utumwa haina mamlaka. Kataa hiyo roho ya utumwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, hutaki utumwa, unataka baraka. Kataa hiyo roho ya utumwa. Bwana akutetee, Bwana akuinue, Bwana akubariki, Bwana akufanye uonekane. Haleluya. Borita saidarikai nenge Yesu ribagantara bosaya barai ratin parai baba nenge Yesu ribai ratene baba odi hodi baba ribai baba ribai baba radin. Ndio, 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 ponya watu wako, ndio, ponya watu wako. Yes, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa. Ndio Baba, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa. Hiyo roho ya magonjwa uiondoe, hiyo roho ya magonjwa iondolewe, iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Ukikataa mahali unasikia vibaya, gusa hapo na mkono wa kushoto, kataa hiyo roho, roho ya magonjwa ikuondokee, ikuondokee. Roho ya magonjwa, kama ni ya tumbo, kama ni ya mgongo, kama ni ya miguu, kama ni ya macho, kama ni ya kifua, kama ni ya asma, kama ni ya presa, kama ni ya sukari, Bwana amesuka kuiondoa, amesuka kuiondoa hiyo roho ya magonjwa, amesuka kuiondoa katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa iondolewe, roho ya magonjwa iondolewe, roho ya magonjwa iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe hiyo roho ya magonjwa, iondolewe roho iliyosukumiwa ya kifo, hata kama ni HIV and AIDS, hata kama ni kansa uliambiwa, iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe, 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 iondolewe. Roho ya magonjwa iondolewe, iondolewe, iondolewe. Roho ya magonjwa iondolewe katika jina la Yesu. Yes, yes. Mwambie Bwana niguse, mwambie Bwana niguse, mwambie Bwana niguse mwenyewe, mwambie Bwana niguse, uniachie baraka, uniachie uponyaji, uniachie kuinuliwa. Oh, ritarabosikarabay ninge Yesu ribagantarabosaya. Hiyo neema isikupite. Bwana ameachilia neema rigantarakai nenge Yesu ribai nenge Yesu radin. Waguse Baba, waguse Baba, waondolee shida, waachilie baraka, waondolee magonjwa, waachilie uponyaji, waondolee kung'ang'ana, waachilie kuinuliwa. Santarabosikaradai. Yes Lord, ndio Baba, ndio, ndio Rabi, ndio Baba, acha baraka kwao, acha baraka juu ya kila mmoja, kwa sababu yeye ni Bwana. Sante Baba, sante Mfalme, sante Jehova. Bori tasaida ninge Yesu ribai, ninge Yesu ribai, ninge Yesu radin, ninge Yesu ribai. Achilia Baba, achilia, achilia neema na baraka. Yes, yes, watakase, wasike mkono, waondolee mabaya, kwa sababu yeye ni Mungu. Santarabo sikaradai. Yes, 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 Lord. Checking ribai, ratene Baba, checking ribai. Yes ribai, yes Baba, ratene Baba, checking radin, Jerusalem ribai, control ribai, ninge Yesu radin, Baba ribai, Baba ribai. Yes, yes, ndio, ndio Baba, tawala, tawala, achilia neema, achilia neema, achilia neema. Yes, achilia neema. Checking ribai, checking Baba ribai, checking ribai, ribai latin, ribai latin, ribai latin. Kama boma yenu kuliitanishwa na uganga, kulikuwa na mtu mganga katika ukoo, awe babu, awe nyanya, awe baba, awe mama, Uje mbele. Borita saidare kairadin. Ninge Yesu ribai. Borairatin. Ninge Yesu radin. Baratara bosika Yesu ribai. Ninge Yesu ribai Baba radin. Baba ribai control. Ninge Yesu, ninge Yehova. Baratara saidare kairadin. Checking ribai. Baba ribai. Achilia neema. Achilia neema. Hiyo madhabahu umenionyesha inawazuia wasibarikiwe. Ya uganga Baba iliyetanishwa kwa hizo familia kutoka mwanzo. Mungu aonekane. Mungu aonekane. Munitolee. Mungu aonekane. Katika jina la Yesu. Mungu Baba uonekane. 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 Uonekane Baba. Hiyo madhabahu iondolewe. Uonekane. Hiyo madhabahu iondolewe. Hiyo ribai. Baba ribai. Baba radin. Ninge Yesu ribai. Uganga haina mamlaka. Yes. Uganga haina mamlaka. Iondolewe milele. Mwache abarikiwe kuanzia leo. Mwache kuanzia leo abarikiwe. Baba mchafu. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Hebu tusaidie huyu mtoto hapa. Baba, katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Yakobo, mahali walimfungia neema na baraka, kuanzia leo afunguliwe. Kuanzia leo afunguliwe. Kuanzia leo afunguliwe. Kuanzia leo afunguliwe. Ndio. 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 Mwache abarikiwe. Baba mchafu. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Achilia yeye. Hiyo nywele achilia. Nimetuma roho atawale katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba mchafu. Mwache abarikiwe. Mwachilie. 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 Achilia hiyo baraka. Achilia. Achilia hiyo masomo yake mlifunga. Achilia. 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 Mpaka mkubali. Ndio nikuache. Achilia hiyo masomo. Achilia. Sema tumekubali. Hamtaki kuongea? Sema tumekubali. Haya. Hii mkono ndio mlifunga. Nimeifungua. Nimetuma moto itawale. Ndio. Mpaka mkubali ndio niwaache. Pepo mchafu. Mwache katika jina la Yesu. Ndio. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Yoyote aliyenaswa abarikiwe. Mwache. Achilia hiyo neema. Achilia hiyo neema. Achilia neema. Pepo ya magonjwa. Mwache abarikiwe. Achilia baraka zake. Achilia. Achilia. Achilia hiyo mikono. Achilia. Achilia haraka. Achilia. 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 Pepo mchafu. Achilia. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia hiyo baraka. Achilia abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Hiyo madhabahu nimeifunja. Nimekuja kuifunja. Achilia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hiyo nyungu ndio hiyo. Hiyo niliharibu mpango yake mapema. Achilia. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia. Haya, msonge hivi kidogo. Haya, abarikiwe. Abarikiwe. Hiyo mtaacha. Abarikiwe katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Mtu akifunguliwa anatoa hizi vitu zote. Mumsaidie hapa. Abarikiwe. Kila mmoja abarikiwe katika jina la Yesu. Nilisema mwache baraka zote. Pepo mchafu. Toka hapo karibu. Pepo mchafu. Katika jina la Yesu. Wacha abarikiwe. Pepo mchafu. Wacha abarikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeharibu ufalme wako. Katika jina la Yesu. Nimeharibu. Pepo mchafu. Wacha abarikiwe. Hauna mamlaka tena. Baba, katika jina la Yesu, achilia neema na baraka katika jina la Yesu. Wafungulie baraka. Wafungulie baraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, achilia baraka yao. Achilia baraka yao. Amen. Achilia baraka yao. Achilia baraka yao katika jina la Yesu. Achilia baraka yao katika jina la Yesu. Achilia baraka. Achilia baraka. Achilia baraka.
Achilia baraka. Nimekuja kuharibu ufalme wenu. Nyinyi wachawi, hamuna mamlaka. Ataenda. Ataenda katika jina la Yesu. Nimemtakasa, abarikiwe, akubarike kwao na kazini. Kila mahali wakubarike. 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 Hiyo roho ya soso iondolewe. Iondolewe katika jina la Yesu. Kila magonjwa yote na laana zote na madhabahu ya uganga iondolewe milele. Yesu Kristo tawale. Katika jina la Yesu wafunguliwe. Waone neema na baraka katika jina la Yesu. Maisha yao yabadilike katika jina la Yesu. Maisha yao yabadilike katika jina la Yesu. Maisha yao yabadilike katika jina la Yesu. Maisha yabadilike. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Hauna mamlaka. Hiyo madhabahu yote nimeiondoa. Kuja kuvunja hiyo. Baba mchafu. Baba mchafu. Mwachilie. Mwachilie katika jina la Yesu. Niambie umefunga nini? Umefunga nini? Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka, nitakuangamiza. Niambie umefunga nini? Toa sauti haraka. Toa sauti. Umefunga nini? Achilia. Achilia. Achilia nyumba yake. Achilia maisha yake katika jina la Yesu. Kuanzia leo mumeshindwa. Hamuna mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana utawale, Bwana ufungue mema, uondoe vita na majini kwao, uondoe vifungo katika jina la Yesu Kristo, uwafungulie neema na baraka katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mambo ya kwao yote iishe katika jina la Yesu. Iishe hiyo mambo yote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mambo ya zamani yote iende. Mwache abarikiwe. Si ni Roho alisema watu wote wabarikiwe? Mulifunga nini? Waachilia hiyo Biblia yake ikuje kwa mkono yake. Hiyo Biblia achilia. Achilia Biblia yake. Huyo ni mbarikiwa. Achilia Biblia. Achilia katika jina la Yesu. Achilia baraka yake katika jina la Yesu. Achilia baraka. Achilia. Achilia. Nimekuja kuharibu ufalme wako. Achilia. Pepo mchafu. Wacha abarikiwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Niambie umefunga nini? Katika jina la Yesu. Achilia baraka. Haya. Iwe kuanzia leo. Achilia hiyo baraka katika jina la Yesu. Baraka iliyofungwa, achilia yoyote iende. Yesu atawale. Yesu atawale. Yesu atawale. Nimesema Yesu atawale. Yesu atawale. Yesu atawale. Nataka Yesu peke yake atawale. Ndio. Yesu peke yake. Peke yake. Yake. Katika jina yake atawale. Yesu peke yake atawale. Yesu peke yake atawale. Yesu peke yake. Yesu peke yake atawale. Hebu nipe. Yesu peke yake atawale katika jina la Yesu. Yesu peke yake atawale. Roho alisema watu wote wabarikiwe. Watu wote wabarikiwe. Hiyo roho ya uchawi tumeiondoa, tuseme sote tumeiondoa. Tena. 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 Iondolewe. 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 Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe. Iondolewe. Hiyo ufalme imeharibika. Hiyo ufalme imeharibika. Unakataa kama nani? Umekataa kama nani? Katika jina la Yesu. Hapa ni Yesu anatawala. Hapa ni Yesu anatawala. Wewe hauna mamlaka. Tumeharibu ufalme wako. Nimekuja kuharibu ufalme wa giza katika jina la Yesu. Achilia baraka zote. Achilia zote. Achilia. Achilia. Nimeachilia moto. Nimeachilia moto. Nimeachilia moto. Nimeachilia moto. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hamna mamlaka. Kazi yenu yote imeisha. Chomeka! Kila mahali chomeka. Chomeka. Achilia baraka zake katika jina la Yesu. Mwache, mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Ongea haraka. Mwache abarikiwe. Mmefunga nini? Ongea katika jina la Yesu. Ongea katika jina la Yesu. Ongea. Ongea katika jina la Yesu. Nimeachilia moto kweli. Chomeka mpaka mumwache abarikiwe katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu yote ivunjike. Vita ndio hiyo sasa. Vita ndio hiyo. Vita ndio hiyo. Mtakubali? Mtakubali?
Sema tumekubali. Sema tumekubali. Kazi ya giza yote imeisha. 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 Katika jina la Yesu. Haleluya. Tupie Yesu makofi. Amen. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Hata kama mnakataa, nimesema abarikiwe. Nimesema abarikiwe. Nimesema abarikiwe. Hiyo mkono yangu ni moto. Hiyo mkono yangu ni moto, nimesema abarikiwe. Hata mlale chini mtasimama. Nimesema abarikiwe. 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 Hata kama mnapinga. Nimesema abarikiwe. Chomeka. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ita wenzako muende na wao. Ita wenzako haraka. Ita wenzako haraka. Katika jina la Yesu. Nimeamuru. Nimeamuru. Waita wenzako. Waita wenzako haraka. Itana. Itana haraka. Ita wenzako. Kazi yenu imefika mwisho. Moto wa Yesu ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Lia kidogo nisikie. Lia tena. Ni kubaya. Lia tena. Ni kubaya. Moto ndio hiyo. Sikia ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Toa sauti nisikie. Toa sauti. Sema mmefunga nini? Ongea. Mmefunga nini? Eh? Mmefunga nini? Mmefunga nini? Hamtaki kuongea? Mmefunga nini? Chochote mlifunga kwa maisha yake sasa achilia. Katika jina la Yesu achilia. Katika jina la Yesu achilia. Niambie mmefunga nini? Nimemfunika na damu ya Yesu. Haya, sema wote damu ya Yesu. Ita tena damu ya Yesu. Ita kabisa damu ya Yesu. Ita tena damu ya Yesu. Ita kabisa damu ya Yesu. Ita kabisa damu ya Yesu. Tena damu ya Yesu. Chomeka kabisa, chomeka kabisa. Paka ukubali. Paka ukubali. Paka ukubali. Ndio nikuacha. Sema ulifunga nini kwa maisha yake? Ndio tuachane. Ulifunga nini? Ongea, ulifunga nini? Utaki abarikiwe? Ni nini utaki apate? Eh? Unasikia moto? Tena bado sasa basi, anza kwa masikio. Chomeka. Chomeka mpaka waachilie. Ashindwe kazi ya Shetani. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Wachawi wote pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto sasa. Kila mahali fire. Kila mahali fire. Kila mahali fire. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Paka abarikiwe. Paka abarikiwe. Hatutaachana na wewe. Paka abarikiwe katika jina la Yesu. Paka useme. Sema basi. Nimewacha kidogo tuelewane. Sema, ongea. Hapo utaongea. Leo ni leo. Unaonaje? Mambo iko poa. Haya. Utachomeka wewe ujue. Paka waachilie katika jina la Yesu. Mmefunga nini? Hamtaki kuongea? Mlifunga nini kwa maisha yake? Eh? Hamtaki kusema? Oh. Chomeka paka mseme. Katika jina la Yesu Kristo. Mmesimama karibu na mseme fire, unajua inaweza kuwaingia. Haya. Chomeka paka useme ukweli. Sema basi ulifunga nini kwake? Naweza kukuacha ukijieleza. Sema ulifunga nini? Mnaona vile pepo ni mbaya? Inataka kufunga masikio isisikie vile ninasema. Mnaona hiyo ni hatari. Wewe unataka kuwa pastor? Hamtaki kuenda? Haya, tuite sote fire. Ita tena fire. Ndio hiyo fire. Gusa hiyo nini vile amefunga hivyo. Gusa vizuri, hapana ogopa bwana. Chunga usiraruliwe.
Oh, kumbe mmeshindwa. Fire! Katika jina la Yesu. Ndio hiyo fire. Fire. Kila mahali moto sasa. Hakuna huruma sasa. Hakuna huruma. Hakuna huruma. Hakuna huruma. Piga kelele uende. Unaharibu wakati. Piga kelele uende. Piga kelele uende haraka. Piga kelele na uende. Piga kelele na uende. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Nimeharibu ufalme wako. Enda kabisa na usirudi tena. Nimemfunika sasa na damu ya Yesu. Kazi yako yote imeisha. Imeisha katika jina la Yesu. Kazi yako yote imeisha katika jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu peke yake amutawale. Wewe ufalme wako tumemaliza katika jina la Yesu. Kazi yenu yote imeisha na Yesu ametawala. Tupi Yesu makofi. Amen.